Ombi letu kwa serikali kuu pamoja na serikali ya kaunti, twaomba inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ile paki sasa imemaliza takriban miaka 3. Kwa yoyote pengine kama kuna mtu ambaye atakuwa ampatiwa pale ajarani ile show, sisi kama stakeholders ambao ni wenyeji wa Old Town twaomba nafasi pia na sisi tupatiwe kama watu wa Old Town. Number one. Number two, kufunguliwa pale si kwamba ati tuombe pale, mahali pamejengwa pametolewa pesa nyingi na serikali kuu, tuelewe ni kitu gani kinachoendelea kufungwa miaka 3 mpaka sisi wenyewe pia omboa pia usishuke chini, lakini kukiwa na sherehe fulani kutafunguliwa. Sasa sisi hatuelewi mpaka sasa. Kama kuna lolote basi watu wajitokeze wajieleze, lakini priority twaomba watu Old Town. Ama wasemaje bwana?
Sawa kabisa babe, hapo uko sawa.
Wasemaje? Takbir! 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 Inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wa jambo la kwanza twapenda kwa niaba ya Buli la Kahawa na wanati wa maeneo haya ya Old Town, twapenda kuwashukuru na kuipongeza idara ya museum au wakubwa wa museum kwa kusikiliza kilio chetu na wakaja mpaka kwa eneo lile la park na wakaweza kuliangalia na wakakutana na wenyeji wa maeneo kama haya, ingawa mimi nilichelewa nikija washaenda, na wakaweza kutuahidi mambo mengi, na mojawapo ni kuwa watakaa chini wakishirikiana na gavana, na baada ya kukaa chini basi wataweza kutoa msimamo kuwa je, eneo lile la park liwe katika mwelekeo gani. Kwa hivyo ombi langu mimi kwa idara hii ya kusimamia museum ni kuwa fanyeni bidii mukae kwa kikao kwa haraka haraka, na pia namuomba gavana ambaye yeye pia hivi sasa amehusishwa katika sakata kama hii, basi pia gavana ujaribu yani kuisukuma idara hii ya kusimamia museum ili mukae mkutano kwa haraka ili mupate kutoa msimamo wa eneo hili la park. Na msimamo wenyewe tutaomba uwe ni msimamo wa kutuatia sisi community tuweze kuendeleza au kulimaintain au kulisimamia yani eneo kama lile la park, tutafurahi zaidi.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, tumefurahishwa na hili jambo kuwa wenzetu walikuja wakalizungumzia na ndugu yetu al-akh Abu Shuraim kuliangazia hili tatizo. Kwa hivyo sisi kama wakazi wa Old Town tuna ombi moja tu, kwa sababu project kimefanywa karibu miaka 5 haisongi mbele. Zile pesa zilizowekwa pale zimeharibu yale maeneo kwa sababu ya ule muda uliofika mpaka sasa hakuna kitu chochote kinachofanyika. Sasa sisi tuwaomba wale ambao kwamba ni wahusika wafanye bidii hili jambo liweze kufanyika na ili community iweze kufaidika. Sisi tunachokipigania ni jamii yetu ifaidike na mradi huu. Kwa hivyo hapa kuna maslahi ya wafanyabiashara, lakini vile vile kitu cha kwanza kinachokuja ni maslahi ya community. Kwa hivyo yoyote atakayekuja kuchukua jukumu hili la kupafungua hapa mahali, maslahi ya community lazima yazingatiwe na wanamji ambao ni wanati wa hapa Old Town waweze kufaidika na miradi yote ambayo kwamba yataweza kufanyika katika uwanja ule. Wabiadha, assalamu alaikum.
Alhamdulillah, na sasa hivi sisi kama tu Old Town hapa tukuja ndo swala cheche ambalo latukera sisi ni kuwa tuona vyuma kule vaoza wakati bana vijana za kupatumia. Alhamdulillah, mwanzo nashukuru moja katika wasimamizi wa uwanja ambao ningependa kuwashukuru sana museum, hususan Madam Fatma, kwa sababu alhamdulillah we have a very good relationship with the curator na museum. Walitupa ana MOU tukasign na wao wakatukabidhi ule uwanja, kabidhi kwa jamii, na alhamdulillah uwanja kama unavyouona unaendelea vizuri. Tumeweza kuprove kwa jamii inaweza kupawa jambo na likasimamia na likahakikisha tumeboresha. Hivi ninavyokuambia kuna tunaboresha, tunaweka kamera, kuna kamera 4 zitawekwa high definition cameras kule chini kuhakikisha kwa usalama pia utapatikana. Ukarabati unaofanywa kwenye uwanja, waya tumeongeza ile patch ya uwanja kwa gharama zote za ambao jamii bana imesimamia bila kutoka kwa mfuko wa serikali, na tuna imani kuwa tukipewa ule uwanja tutaendeleza na kazi ile ile nzuri tuliofanya kwenye uwanja na kule kule chini, na iwe ni mradi ambao bana jamii itafaidi naye mwisho wa kwisha.
Ushaona? Hapa ni kama tunavyosema ni World Heritage Site, na wale wataka kuona tamaduni na turathi zetu huku, na sisi utamaduni wetu tutauonesha pale. Ushafahamu eh? Sasa tunaomba alhamdulillah, tunajua tuna uhusiano mzuri na curator na uhusiano mzuri na museum. Wafanye kwa uharaka inshallah iwezekanavyo, ili jambo likae liangaliwe, ili kesho kesho kutwa bana tufaidi na hili na umradi inshallah.
Alhamdulillah, jambo la kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika yote ambayo Mwenyezi Mungu alhamdulillah anaweza kututekelezea kama sisi jamii. Jambo la pili vile vile tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika yale ambayo tuliweza kuongea juzi na jana, kulilia kile kililio ambacho kwamba kuhusu ule uwanja ambao kwamba ulikuwa chini ya shirika la museum, kwamba ule uwanja uweze kuwafaidisha wenyeji ambao kwamba walikuwa katika Old Town. Na alhamdulillah katika yale mazungumzo ambayo kwamba tulililia serikali kuu pamoja na serikali ya kaunti, tumeyaona yale matunda yake yaja, na haya ndio ambao sisi aliokuwa tuyatarajia zaidi. Lakini tutasisitiza zaidi kwamba yale mazungumzo ambayo kwamba wamekubaliana kwamba wao watakaa chini na wataongea, yale mazungumzo yasichukue muda mrefu, kwa sababu mwananchi ataka kufaidika na pale mahala. Na hii community ambayo kwamba iliyoko ambayo kwamba inawasimamia pale pamoja na museum, alhasili watoto wetu waweze kufaidika kwa kila namna, na wala sio kwamba pengine watakapopewa community ambayo kwamba ya Old Town kwamba pengine watashindwa kusimamia kitu kama kile. La, najua na imani kwamba kama unavyopelekwa ule uwanja wa mpira na ule uwanja ambao kwamba watoto wanaoteza kule watakaoteza, lazima kutakuwa na wenye kusimamiwa zaidi kushinda uwanja wa mpira. Sasa niomba sisi museum pamoja na community yote ambayo kwamba itakaosimamia katika uwanja kama ule waweze kutufungulia tuweze kufaidika sisi na watoto wetu na watakaokuja ambao kwamba jamii ya nje pia waweze kufaidika katika sehemu kama ile. Manake utakapofungwa leo umetoa gharama nyingi sana pale mahala, lakini utaona leo gharama kama ile kuna vitu fulani ambazo kwamba zaharibika kwa sababu ya kufungwa, na wala hatujaona ni sababu gani ambayo kwamba ya kufungiwa mpaka leo kufikia kwa vuma za oza, zile bembea zaharibika, kila kitu kiharibika, na ile hali ambayo uko uwezo wa kupea wenyewe wananchi ambao kwamba wakuweza kufaidika na uwanja kama huu. Tunaomba sasa shirika la museum, community ambayo kwamba iliyoko pale iliyoshirikiana na museum waweze kukaa chini pamoja kwa haraka, waweze kuwafaidisha wenyewe wananchi wa Old Town kutokamana na uwanja kama ule, waweze kufaidika na watoto wao na mambo mengine ambayo kwamba na la mwisho tuomba vile vile atakapo kwamba lao utakuwa wenye kufunguliwa kuanzia mustakabali wa sharia, basi asilimia kubwa waangalie wenyeji wenyewe ambao kwamba watakao wako hapa, sio pengine ufunguliwe kisha badala kufaidika community ambao kwamba kufaidika watu wa Old Town waende wakafaidika watu wa nje, itakuwa bado kwetu sisi ni vile vile, ni kama tumetia maji kwenye mtungi, tutia maji yamejaa, kumbe maji yatoka kwa tini huko.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.